Aquesta tarda donem rebre un càlid reconeixement a l'Aitana Bonmatí, que avui va revalidar el trofeu Crac de Lliga com la millor jugadora del món i va tenir la pilota d'or de la Blaugrana
More awards.
Després d'assolir un poble de líders històrics.
Wakiwa wamesimama vyema nafasi ya kwanza wakiwa na alama 30. Mchezo huu unaoshuhudia kupitia hapa TV3. Mimi ni Yasin Abubakar Majengo, niko na Alex Ngereza. Tutakwenda kupata tathmini, maelezo na uchambuzi wa kina. Tuone dakika 45 za kipindi cha kwanza zitakuwa vipi.
Ni mechi nzuri, ni mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo inakutanisha miamba wawili kutoka mji wa Catalunya pale Spain. Na tuzo ambazo walitoa kuziona mwanzoni ni tuzo za Ballon d'Or kutoka kwa mwanadada Aitana Bonmatí, nyota wa timu ya Barcelona ya wanawake ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa wanawake, ikiwa ni mara yake ya pili kutoa tuzo hiyo. Mara kwanza alitoa mwaka 2023 na mwaka huu 2024 ametoa tuzo hiyo pia kwa mara ya pili. Lakini pia Lamine Yamal alikuja kutambulisha ama kuonesha mashabiki wa Barcelona tuzo ambayo ameishinda ya mchezaji bora kijana duniani.
Mchezaji bora kijana duniani Lamine Yamal akiwa kwenye track na akiwa kwenye squad ya Hans Flick. Robert Lewandowski akiwa na historia nzuri kutoka katika mchezo uliopita wa El Clasico dhidi ya kikosi cha Carlo Ancelotti ambao waliwabugiza magoli 4-0 katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Santiago Bernabeu. Lakini leo kuna kibarua kikali cha Manolo Gonzalez, kocha mkuu wa kikosi cha Espanyol. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa ligi kuu Hispania La Liga ni FC Barcelona dhidi ya RCD Espanyol, mchezo wa dabi ya Catalunya. Tutakuwa hapa pamoja, mimi ni Yasin Abubakar Majengo, matangazo lugha ya Kiswahili kutoka TV3, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Tuone dakika 45 hizi zitakuwa za namna gani. Sako kwa bako tuzishuhudie. Ameingia kati, kiondoka vizuri, lakini pia amezuiliwa vizuri. Chanja kwa nguvu sasa tena Rafinha. Ndoka na mpira ule amewekwa chini. Mwamuzi anatoa faida kwenda kukutana na kisiki cha mpingo Alvaro Tejero, beki wa kulia wa Espanyol. Alikuwa akiondoka Rafael Dias Belloli maarufu Rafinha, Brazil, ambaye amekuwa na wakati mzuri sana chini ya Hans Flick kwenye michezo ambayo amecheza akiteta jambo.
Miongoni mwa wachezaji pendwa kwenye taifa la Brazil, lakini kwa bahati mbaya hajapata mafanikio makubwa akiwa na timu ya taifa ya Brazil, na hata baada ya kusajiliwa na Barcelona pia hajakuwa na wakati mzuri, lakini msimu ndo amekuwa na kiwango bora zaidi.
Zungusha cross nzuri sana ndani, ndosha ile Joan Garcia, ndosha kwenye hatari, chanja bwa kwa nguvu sasa tena unaondoka Espanyol. Cheza pasi ya Javier Puado, amefanikiwa kuondoka lakini maridadi kabisa amekwenda kusimama Barcelona na kuondosha mpira ule kwenye hatari.
Jaribu kujipanga sasa, Iñaki Peña taratibu akicheza. Inigo Martinez taratibu akijaribu kuondoka, hakuna pressure. Timu ambayo imefanya vizuri sana msimu huu, alama 30 kibindoni, hakuna matatizo, hakuna shida namna yote ambayo wako nayo Barcelona.
Espanyol ni miongoni mwa timu kongwe kwenye ligi ya Spain.
Kitizama nyuma, Alex Balde taratibu akicheza, imegonga 1-2, imekubali. Alex Balde anajaribu kuondoka, ameukata upepo, lakini amekwenda kukataa Alvaro Tejero, na mara hii amekwenda kuonyeshwa kadi ya manjano baada ya kucheza foul. Alvaro Tejero, jezi nambari 12 mgongoni, alikataa kuzungukwa. Hapana, yule ni Geoffrey Carreras, jezi nambari 17 mgongoni, ndiye ambaye ameonyeshwa kadi ya manjano baada ya kucheza ndivyo sivyo. Pedri cheza pasi, Marc Casado mpelekwa pembeni ya Lamine Yamal, pasi kibao ndani, Olmo! Lilikuwa ni suala la muda na muda umefika. Daniel Olmo Carvajal kwenda kukwamisha mpira wavuni. Pasi nzuri ambayo amecheza Lamine Yamal kutoka upande wa pembeni, na ilikuwa ni pasi kibao ikamkuta Daniel Olmo moja kwa moja akaenda kuweka mpira kambani. Bao la kwanza kwa Barcelona ni mwendo mdundo kutoka pale ambapo waliishia kwenye El Clasico dhidi ya Real Madrid. Ilipigwa pasi nzuri na Marc Casado ikamkuta Lamine Yamal, pasi kibao ndani. Daniel Olmo kwa maridadi mkubwa akamtizama aliposimama Joan Garcia na kwenda kukwamisha mpira wavuni. Ilikuwa ni engo ngumu kwenda kuchukua mpira, lakini Daniel Olmo Carvajal hakuona namna nyingine tena ya kufanya zaidi ya kuweka mpira kambani. Bao la kwanza kwa Barcelona.
Alipata nafasi kadhaa akashindwa kuzitumia vizuri, lakini hii akaamua kuitumia ipasavyo. Nafasi nzuri ambayo alitengenezwa na Lamine Yamal. Lakini Dani Olmo anaifunga timu yake ya zamani, timu ambayo imeanza kumtambulisha kwenye mpira wa miguu, timu ambayo ilianza kumfundisha mpira mwaka 2006 ndo alijiunga na Academy ya Espanyol, akakaa pale kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka 2007 akajiunga na Academy ya Barcelona. Na nikukumbushe kwenye kikosi cha Barcelona ambacho kimeanza kwenye mchezo wa leo ni wachezaji wachache ambao hawajacheza kwenye Academy ya Barcelona. Kwenye wachezaji 11 ambao wameanza ni wachezaji wawili tu.
Katika nafasi nyingine tena kwenda kuzunguka Lamine Yamal. Lamine ameitoa nje kidogo, weka cross nzuri sana ndani, cheza Robert Lewandowski, mpira ule kwenda kuzuiwa. Bado Lamine Yamal kwenda kuzunguka, lakini ni offside.
Barcelona wamekuwa na mashambulizi mengi mbele ya kikosi cha Espanyol, na Espanyol paswa kuongeza umakini. Angalia nafasi nzuri ambayo alitengeneza Lamine Yamal. No offside.
Hakuwa na offside, alikuwa amesimama kwenye eneo zuri. Kwa mara nyingine tena Dani Olmo akipishana na Marash Kumbulla, goli ambalo limefungwa, lakini baada tu ya goli kufungwa alifanya attempt nzuri ya Javier Puado wa Espanyol, lakini nayo haikuzaa matunda baada ya kukosa utulivu. Utulivu pia unahitajika.
Dani Olmo miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa pia kutoka kwenye klabu ya RB Leipzig ya pale nchini Ujerumani, lakini amekuwa kwenye academy ya Barcelona. Na kwenye kikosi ambacho kimeanza leo cha Barcelona ni wachezaji wawili tu ambao hawajakuwa kwenye academy ya Barcelona, ambao ni Robert Lewandowski na Rafinha. Lakini Pena, Fort, Cabras, Martinez, Balde, Lamine Yamal, Dani Olmo, Pedri, Casado wote wamekuwa kwenye academy ya Barcelona La Masia. Lakini pia wapo wengine ambao wako nje akiwemo Ansu Fati, Gavi, Torre, Lopez, Victor.
Wote wamekuwa kwenye academy Ya Barcelona La Masia. Lamine Yamal, mchezaji hatari kwenda kukata. Lamine Yamal, Lamine Yamal kwenda kuchenga mpira, lakini madhambi imefanyika mapema na mwamuzi amelingamua hilo akiwapatia faida. Alikuwa akimchachafya Geoffrey Carreras, lakini akafanya madhambi Dani Olmo kwenye eneo lile.
Alikuwa anaondoka
Haya, wanajaribu kufanya shambulizi sasa Espanyol. Javi Puado ametenga tena mpira ule, toa nje kidogo, lakini amekwenda kuzidiwa maarifa. Bado amepita katika nafasi nzuri akijaribu kuingia, lakini amekutana na Alex Balde, mpira umekwenda nje, faida kwa Barcelona. Mpira umekwenda nje akiendelea kulalama Alvaro Tejero, lakini tayari ni faida kwa wababe wa soka Hispania.
Balde huyo miongoni mwa nyota ambao walihusika pia kwenye kufunga mabao kwenye mchezo wa mwisho wakati wanacheza dhidi ya Espanyol. Kwenye ushindi wa magoli 4-2, Balde alifanikiwa kufunga goli moja. Na kwa upande wa Espanyol, Puado pia alifunga goli.
Endelea kufikiri namna ya kufanya Manolo Gonzalez. Mpaka sasa maji yamekuwa ya shingo mapema.
Mchezo ya hivi karibuni dhidi ya Barcelona, mechi tano za mwisho hajashinda hata mchezo mmoja. Na mechi ya mwisho ambao wamekutana alifunga magoli 4-2. Na matokeo ya sare ndio matokeo pekee ambayo ni mazuri kwa Espanyol dhidi ya Barcelona.
Marc Casado, Alex Balde cheza pasi ile, kaona asikae na mpira sana, ni taratibu tu akicheza. Pedri, Lamine Yamal poteza mpira, jaribu kucheza tena taratibu. Marc Casado weka pasi nzuri sana ndani katika nafasi nzuri, mpira umekwenda kujaa kambani. Wanaandika goli la pili. Rafinha anakwenda kuandika goli la pili kwa Barcelona baada ya pasi nzuri Rafael Diaz Belloli. Hakuna namna nyingine tena ambayo wanaweza wakafanya Espanyol kama Real Madrid ambao walikuwa na kikosi bora chini ya Carlo Ancelotti walikwenda kupata shida. Wao watakuwa ni akina nani? Nahodha wa Barcelona anaandika goli la pili kwa upande wa vijana wa Hansi Flick, na ni dakika 23. Ilikuwa ni move ambayo hautaraji kutokea bao, lakini taratibu wakaenda kufungua safu ya ulinzi ya Espanyol. Pigwa pasi moja maridadi kweli kweli, moja kwa moja Rafinha akaenda kukutana na Joan Garcia. Hakuwa na namna nyingine tena ya kufanya zaidi ya kukwamisha mpira wavuni. Goli la pili kwa Barcelona, pasi maridadi na umaliziaji wa viwango vya juu pia. Amekuwa na wakati mzuri sana chini ya Hans Flick. Rafinha, mmoja kati wa Brazil wenye vipaji vikubwa pia.
Miongoni mwa nyota ambao wametamba pia kwenye ligi ya England akiwa na klabu ya Leeds United. Na baada ya hapo akaenda kujiunga na miamba wa Catalunya Barcelona. Msimu uliopita hakuwa na wakati mzuri mpaka ilifika wakati Barcelona anataka kumweka sokoni, lakini kutokana na matatizo yale ama masuala ya financial fair play akaendelea kusalia kwenye kikosi, na msimu huu amekuwa miongoni mwa nyota wa kutumainiwa chini ya Hansi Flick.
Dakika ya 24 ya mchezo tayari wamekwisha bugizwa goli mbili kambani FC Barcelona. Dakika ya 12 akifunga bao Olmo, mpishano wa dakika mbili tu, kila kipindi ikifungwa dakika ya 24. Rafinha chukua mpira tena, Alex Balde ameingia kwenye eneo zuri, weka cross ndani, imekataliwa. Marash Kumbulla amekataa kuwa mwembe wa uani, kwamba ukitaka tunakuja kuchuma, hilo amelikataa, akiendelea kufikiri Manolo Gonzalez shida ambayo anaenda kukutana nayo katika mchezo huu, akikumbuka Carlo Ancelotti akiwa nyumbani kwake amepewa goli 4. Kona ya pili, bila shaka, kona ya pili, Rafinha amezungusha kona ile, gonga kichwa, imekataliwa.
Santiago Bernabeu.
Taratibu akicheza sasa, amekwenda kufungua Javi Puado, jaribu kuondoka Javi Puado, yeye na Alex Balde. Javi Puado Kwenda kuondosha mpira nje. Rafinha, moja sifa ya winga pia ikuja kusaidia ulinzi kama timu yako inapozidiwa.
Na Rafinha anafanya kazi hiyo kwa ubora wa hali ya juu sana. Puado jezi nambari 10, jezi nambari 7, captain wa Costa Espanyol. Mchezo uliopita ndo alifunga goli kwenye ushindi wa Barcelona akishinda magoli 4-2. Tatizo kubwa la Espanyol, hawashambulii kwa idadi kubwa ya watu.
Omar El Hilal rusha mpira ndani, bado jaribu kucheza, amewekwa katika nafasi nzuri zaidi, ni maumivu, yuko chini akigalagala Jofre Carreras kwenda kutana na kadhia bila shaka, lakini mwamuzi anapeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida, yeye anaona ni sawa tu, na tukio lilikuwa la namna hiyo, likwenda kumsukuma kwenye eneo la hatari Hector Fort. Haya, weka cross nzuri sana ndani ile, kwenda kuandika bao zuri na wanarejea tena, lakini akisikiliza kama ni bao ama ni namna gani. Jezi nambari 17 mgongoni, Jofre Carreras amekwenda kumalizia cross nzuri ambayo imechezwa, ilikwenda kuwekwa pasi pembeni ya uwanja na alikuwa akiondoka, lakini ukitizama kwa haraka haraka ilikuwa kuna namna ya offside pengine, lakini cross ambayo amecheza Omar Al Hilal amekwenda kumalizia kwa ubora mkubwa Jofre Carreras, na hii ndio maana ya dabi ya Catalunya, mpira ambao umemshinda Iñaki Peña na kwenda ni offside bila shaka.
Geoffrey alijitahidi kufanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu, lakini kwa bahati mbaya VAR ikaenda kumuonesha mwamuzi kwamba alikuwa kwenye eneo ambalo sio sahihi.
Kujitizama basi trend ile ya vipigo vitakatifu nayo inaweza ikawakuta. Rafinha cheza pasi chini chini, imekataliwa. Alvaro Tejero cheza Dani Olmo, Dani Olmo, chuma ya pili kwa upande wake na ni chuma ya tatu kwa Barcelona. Leo kazi ipo kwa Espanyol, dabi ya Catalunya, lakini huu ni mwendelezo wa matokeo mazuri kwa vijana wa Hans Flick, wala si kubahatisha. Na bado mtu mbaya Robert Lewandowski hajaenda kuweka kambani. Ball striking ya Dani Olmo ni nzuri. Daniel Olmo Carvajal amekwenda kuweka chuma ya tatu kwa Barcelona na ni chuma ya pili kwa upande wake baada ya kupoteza mpira. Pasi makini ya Alex Balde amempeleka kubaya zaidi na ameshindwa kwenda kutoa mpira. Joan Garcia angekwenda kufanya nini? Ball striking maridadi kwelikweli, alikwenda tu kutizama jinsi ambavyo mabeki wamekaa na kuachia shuti kali ambalo imekwenda kujaa kambani.
Nafasi nyingine nzuri ambayo alipata Dani Olmo, akauseti mpira vizuri, akaachiwa nafasi kubwa na akalitazama lango akasukumiza wavuni. Goli lake la pili kwenye mchezo, miongoni mwa nyota ambao wamekuwa na kiwango bora sana tangu ajiunge na Barcelona, akitokea pale German Bundesliga kwenye klabu ya Leipzig, lakini sasa hivi yuko Barcelona na leo anaiteketeza klabu yake ya zamani, klabu ambayo imempa nafasi wakati akiwa mtoto mdogo, klabu ya Espanyol. Walianza kucheza kwenye akademi yao pale, lakini leo yeye ndo anakuja kuwapa suluba kwenye dimba la Camp Nou. Miongoni mwa viwanja vigumu sana msimu huu, timu nyingi ambazo zimefika hapo zimepokea dozi ya kutosha, isipokuwa Real Madrid ambaye amepokea kipigo akiwa nyumbani kwake Santiago Bernabeu.
Amepigwa nyumbani kwake.
Uwanja mpya kabisa ambao umefanyia marekebisho makubwa.
Tabu nyingine tena inakwenda kutokea pembeni ya uwanja, jaribu kutengeneza mali vizuri, ameingia kati Lamine Yamal. Si shida miongoni mwa shida alizokuwa nazo kuchezea mpira kwa kiasi hicho ambacho unakiona. Mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, mchezaji bora chipukizi wa dunia ni Lamine Yamal, na analithibitisha hilo kwa mambo ambayo anayafanya uwanjani.
Mchezaji ambaye amekuwa na wakati bora sana na kikosi hiki cha Barcelona msimu huu, Dani Olmo.
Lamine Yamal. Na Marash Kumbulla ni miongoni mwa nyota ambao wametamba na timu kama Hellas Verona, lakini sasa hivi anacheza Espanyol kwa mkopo akitokea klabu ya AC Roma ya pale nchini Italy, ambayo anashiriki ligi kuu ya Italy maarufu kama Serie A.
Na kwenda kuchonga kona, Carlos Romero anza kona fupi, Carlos Romero weka ndani ile mpira umekwenda kumbabatiza Marc Casado na yuko chini, bila shaka amepata maumivu, kwenda kumgonga mpira sehemu ambayo imemfanya ajisikie sivyo ndivyo, na mwamuzi amefika karibu zaidi pale kwenda kumtizama, bila shaka amekutana na kadhia.
Mpira umempiga sehemu ambayo sio salama sana, na ndio maana amelala chini. Angalia namna ambavyo alikuwa, angalia mpira ulivyopiga, umepiga juu kidogo.
Ulikuwa kumgonga kwenye mbavu changa, sehemu ambazo
Marc Casado miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye kikosi cha Barcelona, pia akitoka kwenye timu yao ya vijana kutoka kwenye academy ya La Masia, akiwa na umri wa miaka 21 anatamba kwenye timu kikosi cha kwanza cha Barcelona, na ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri sana tangu ameanza kupewa nafasi chini ya kocha Hansi Flick, Mjerumani ambaye amekuwa na mbinu nzuri, ni miongoni mwa viungo wakabaji wazuri sana.
Haya, shambulizi jingine tena, weka ndani ile, lakini mpira moja kwa moja umekwenda nje.
Espanyol wanapaswa kuongeza zaidi nguvu ili kuhakikisha kwamba wanapata goli la kusawazisha, lakini ikiwezekana waweze kusawazisha magoli yote matatu kama wataweza.
Itakuwa ni ngumu, hilo nalisema moja kwa moja.
Magoli matatu dhidi ya Barcelona hii.
Haya, imechezwa tena pasi ndefu, lakini anarejesha mpira kwa kichwa maridadi kabisa. Hector Fort ameanza nyuma, Inigo Martinez, Inigo Martinez taratibu akicheza, Inigo Martinez mwa kucheza nyuma, partnership yao imekuwa ni nzuri pia, hakuna shida, matatizo wala balala namna yote na Pau Cubarsi. Haya, Dani Olmo, Lamine Yamal, Lamine cross nzuri sana ndani ile, lakini amekosa mpira Pedro Gonzalez maarufu Pedri, na mpira moja kwa moja umekwenda nje. Iliwekwa cross nzuri sana na Lamine Yamal, akataka kuslide na mpira ule kuupeleka ndani, lakini mambo yakawa ni magumu na mpira ukaenda yombo, mpira ukaenda nje. Pedri, mpira umekuwa ni mrefu. Kocha mkuu Manolo Gonzalez anaendelea kutoa maelekezo na VAR inasema ni offside. Mkono umezidi kidogo kwa Geoffrey Carreras na tayari ni offside kidogo, ilikuwa ni kiduchu sana.
Ilikuwa ni offside. Kwa usaidizi wa teknolojia ndo unaweza kuona kama ilikuwa ni offside, lakini kwa jicho la kawaida huwezi kuona kama ni offside. Aguado anatoka nje pamoja na Bauza, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri, Rafael Bauza, lakini pia Justin Smith anaingia. Tuone atakuja kufanya kitu gani. Dakika ya 61 mpaka hivi sasa, Barcelona akiwa mbele kwa magoli 3-0. Ni dakika hizi ambazo zimebakia, dakika ambazo Espanyol wana nafasi nyingine ya kujiuliza na kuona kitu gani ambacho wanaweza wakakileta ama wakakibadilisha kwenye mchezo wa leo. Na kama mchezo utaisha kwa Barcelona kushinda, basi Espanyol watakuwa na hali mbaya zaidi.
Rafinha kwenda kuzunguka na mpira, utenga tena, amekwenda kuwekwa chini, weka cross kubwa ndani, lakini Joan Garcia anaumiliki mpira, hakuna shida wala matatizo ya namna yoyote tena. Chanja buka kwa nguvu sasa, Jofre Carreras imepitishwa tena mali akijaribu kuondoka Carlos Romero, weka cross nzuri sana ndani, weka pasi ile imekwenda kujaa kambani, hakuna shida wala matatizo yoyote. Javier Puado Javier Puado baada ya kuwakosa kwa muda mrefu na attempt kadhaa ambazo amefanya na kukataliwa. Hii nayo itakuwa vipi? Tuone kama itakuwa ni offside trick nzuri ambayo ameifanya. Pasi nzuri ya Carlos Romero juu ikamkuta Javier Puado akasukumiza mpira kambani, jezi nambari 7 mgongoni. Hii inapenya, hakuiona na imekwenda kujaa kambani. Safi kabisa, akifurahi Manolo Gonzalez kwa kile ambacho kimetokea. 3-1.
Ni nafasi nzuri ambayo alipata Espanyol kupitia kwa Puado, akaitumia vizuri nafasi ile na kuiandikia Espanyol goli la kwanza.
Carreras amekutana ngumu kumeza tu vitu hivyo vya Rafinha, Rafael Diaz Belloli,
miongoni mwa wachezaji ambao wamejaliwa vipaji vikubwa sana kutoka taifa la Brazil. Skills zimelala pale. Kwa watu wengi pia wamemshuhudia akiwa na klabu ya Leeds inayocheza shiriki kuu pale nchini England, na baada ya kufanya vizuri na Leeds ndio alisajiliwa akajiunga na klabu ya Barcelona. Miongoni mwa nyota ambao bado wana umri, kwa umri wake anaweza kuendelea kutamba hata misimu mingine minne mitano mbele, miaka 27.
Imetengwa pembeni tena, Alvaro Tejero weka pasi chini, imekataliwa. Chanja boko nguvu sasa, Fermin Lopez, Hector Fort taratibu akicheza, hakuna matatizo, shida wala taabu aliyokuwa nayo. Hiki unachokiona si shida miongoni mwa shida walizokuwa nazo Barcelona, kwa kiasi kikubwa akirejesha soka biriani, soka safi Hans Flick ambalo amezoea kulicheza Barcelona, na ndilo ambalo unaliona. Frenkie de Jong akiingia kipindi cha pili alikwenda kuonywa Omar El Hilal ambaye ameonekana kuzozana Rafinha, akipewa onyo kile ambacho amekifanya. Pau Cubarsi, Inigo Martinez cheza mpira ule taratibu pembeni, Alex Balde, Pedri, Inigo Martinez tena cheza na Pau Cubarsi taratibu, Hector Fort, Hector chanja bwa nguvu sasa, weka cross kubwa bila kutizama anamchezea nani, imekwenda juu mawinguni na imekwenda nje. Jules Kounde akiendelea kula jaramba nje. Ansu Fati pia kuona kama watabarikiwa walau dakika chache za kucheza na Hans Flick. Pia inuka baba, mwendo mdundo. Pedri, Alex Balde tupa mpira pembeni, Rafinha mehama upande bila shaka. Alex Kral cheza mpira ule sasa, mpelekwa pembeni, umiliki wa kandanda upo kwa Espanyol. Chanja buka kwa nguvu sasa, najaribu kuondoka. Alvaro Tejero cross nzuri sana ndani ile, akisema mpira umeshikwa.
Ni nafasi nzuri ambayo amepata Espanyol. Alicheza cross nzuri, angalia hiyo ilivyokuwa, akaenda kagusa mpira lakini
ilimkuta Wali Shebira, na ni kweli mpira umemgusa mkononi Pau Cubarsi.
Umemgusa mkononi, lakini ulianza kupita kwenye bega. Kama utaangalia vizuri picha ya marejeo utaona ulianza kugusa sehemu nyingine kabla ya kwenda mkononi. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba kama mpira utapita kwanza sehemu ambayo inaruhusiwa kabla ya kwenda kwenye sehemu ambayo hairuhusiwi, basi haitakuwa foul.
Sawa sawa. Haya, imejazwa cross kubwa ndani, kimbilia mpira, rejesha tena kwenye lango kucheza, weka ndani ile, lakini mpira tena ulikuwa umetoka nje. Javi Puado.
Espanyol wamekuja vizuri kipindi cha pili. Hii nafasi nyingine ambayo wametumia vizuri kwa kufunga bao, lakini tayari mpira ulikuwa umeshatoka nje. Barcelona wanapaswa kuongeza umakini. Angalia mpira ulikuwa yes, mpira ulikuwa umetoka.
Totale mpira ulikuwa nje,
Lakini akaiseti vizuri akaiweka kambani.
lakini na kuonyesha umaridadi aliokuwa nao Javi Puado kuunganisha mpira jinsi, yes, mchezaji mzuri.
Kwenye eneo la ufungaji. Puado ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana. Ukiwa naye kwenye kikosi unachopaswa kufanya ni kuweka tu mpira wavuni, kusogeza tu mpira kwenye miguu yake kwenye eneo zuri kabisa. Tulikuwa tunazungumza sheria ya kugusa mpira ndani ya eneo la 18. Kama utagusa mpira, kama mpira utaenda moja kwa moja mkononi bila kupita sehemu, kugusa sehemu nyingine yoyote.
Anaonywa kwa kadi ya manjano Manolo Gonzalez, kocha wa Espanyol. Bila shaka amezungumza maneno ambayo si mazuri.
Zalia kwa Barcelona kuongeza zaidi magoli kwenye mchezo huu wa leo. Barcelona amekuwa na rekodi nzuri ama amekuwa na trend nzuri ya kushinda idadi kubwa ya magoli kwenye michezo tofauti tofauti bila kujali kwamba ni mchezo ambao wanacheza dhidi ya timu kubwa ama timu ndogo.
Lamine Yamal pitisha mpira kwa Ansu Fati, lakini imekuwa ni ngumu na amekwenda chini. Ni kona wanapata kikosi cha Barcelona. Javi Puado amekwenda kusimama vizuri kabisa. Kona wanapata Barcelona, pengine ni kona ya mwishoni mwishoni hivi mwa dakika 3 za nyongeza, utimilifu wa dakika 45 za kipindi cha pili. Ansu Fati, Frenkie de Jong cheza mpira ule, amepita tena Lamine Yamal katika nafasi nzuri, ameondosha mpira Lamine Yamal tena kwenye eneo la 18. Jules Kounde cheza mpira ule, Gavi ameondosha kwenye hatari, ondosha mpira ule Walid Cheddira, bado Alex Balde chanja bugo nguvu sasa, Alex Balde tena, Alex Balde cheza mpira pembeni, Lewandowski, Frenkie de Jong weka cross ndani, Joan Garcia amekwenda kudaka mpira ule bila matatizo.
Ni nafasi nzuri ambayo alitengeneza Frenkie de Jong. Alinyenyua ule mpira vizuri kabisa kwamba umkute Robert Lewandowski, lakini kwa bahati mbaya mahesabu yake hayakwenda vizuri na mpira ukaenda kuwahiwa na goalkeeper wa Espanyol.
Cheza taratibu sasa, alama tatu zinanukia kwa Barcelona. Ansu Fati acheza mpira taratibu sasa, Pau Cubarsi machezwa tena mpira ule, Frenkie de Jong pitisha mali, jaribu kuondoka Ansu Fati. Ansu Fati ameingia kwenye eneo zuri, Ansu Fati offside. Bwana mdogo Ansu Fati alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, alikuwa ameelekea mbele zaidi, amekwenda kujenga kibanda, lakini finish yake ilionekana kuwa ni nzuri. Dakika 90 zimetamatika na Barcelona anafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 3-1. Alama tatu muhimu kwao na wanaendelea kujikita kileleni mwa msimamo. MVP wa mchezo huu ni Dani Olmo ambaye amefunga magoli mawili licha ya kutolewa kipindi cha pili. Most valuable player amekuwa na wakati bora na wakati mzuri pia, na amekuwa na performance bora sana katika mchezo huu. Umekuwa ni mchezo mzuri, umekuwa ni mchezo wenye faida kubwa. Derby ya Catalunya, Espanyol 1, Barcelona 3, alama 33 kibindoni. Hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, TV3, matangazo kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi ni Al-Habib Yasin Abubakar Majengo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
TV3, TV3, game on.